Nilikuelekeza mambo mengi sana. Ulivyofanikiwa hukuona sababu ya kurudi. Mambo yamekuwa magumu. Kakoso amerudi. Umekuja unahitaji msaada. Unajielewa kweli?
Nakiri mkuu kuwa nimekosea, lakini bado nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie. Kurudi kwa Kakoso kwangu inaweza ikaniletea shida sana.
Kuna jambo moja tu unapaswa kulifanya ili kuzuia hiki ambacho kinachoendelea. La sivyo, kila mtu atajua kuwa wewe ndio mhusika na kifo cha Kakoso.
Ni jambo gani hilo?
Kubwa la maadui mwenyewe. Mimi huwa napenda kukuita mtu usiocheka na kima. Mtu akikuletea dharau basi unamkumbusha kuwa kuna kuishi na kufa. Unabaya, unabaya mzee mwenzangu Bwasengo. We baba we, we baba wewe, hebu punguza kunikazia, yani hadi nashindwa nianzie wapi mwenzio.
Una taarifa gani za muhimu? Maana nakujuaga wewe hauna taarifa kabisa za maana.
Labda mimi nisiwe mimi. Sasa Kicheko anakosaje taarifa za maana jioni yote hii? Kitu sichokijua, ukimwona Kicheko ametoa mguu na kuja hadi ulipo, jua na taarifa za moto, yani fire fire fire. Hey!
Sawa. Unaombea gani? Maana wewe unaonaga kama taarifa umbea wako.
Swadakta, swadakta Bwasengo. Kifupi leo kwa macho yangu haya mawili nimewashuhudia Kakoso wawili, yani Kakoso G na Kakoso collaboration. Sijui unanielewa hapo Bwasengo?
Umeona wapi? Na akiwa na nani?
Tuliza boli, refa bado hajapuliza filimbi, hata lazimeni bado hajanyosha kibendera. Kifupi ipo hivi, Kakoso na Kakoso collaboration wote wapo kwa Morin, binti malingo malingo, binti black black, mashavu mbinuko, bikidude.
Asharara. Simba la Masimba Sengo. Mzee wa mishenyento. Sasa wacha niingie kazini rasmi. Si ananiletea dharau? Amenishika sharubu. Wacha nikamuonyeshe visivyoonekana.
Unatisha we baba, unatisha, ila usinitaje. Namjua yule binti na kuomba Bwasengo, nimekupa tu hizi taarifa kama ndugu yangu, ila tafadhali usinitaje, mimi mweupe pe.
Tuliza bolu kipepeo.
Mama. Madam, kumbe nawe hapa unapajua? Madam, mimi nilikuja kuomba maji tu, wala sinaga makuu, bikidude mashavu mbinuko. Basi sawa, mi ndio hivyo. Mi acha niwahi kazini, ila kama unamtaka Sengo yupo. Bikidude mashavu mbinuko, hadi huku tunafatana. Hii kazi ngumu sana. Kama kanisikia nini kitanikuta mimi? Kama sio kuwa Kicheko dabo, ndo mara pep pep pep.
Wanakuwa kicheko wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Hii inakuwaje? Nakuwa nanuka aibu mtaa mzima, nataniwa kicheko wa kike, kicheko wa kike. Mayo, mayo.
Mbwela, kuna kitu nahitaji kukuuliza kama hautojali. Aliyekupa taarifa kuwa Kakoso yuko hospitali na amefariki, na ulipoamua kutupigia simu, ni nani alikupa hizi taarifa? Vipi, mbona umeshtuka? Kuna shida?
Hamna. Ila sijajua una maana gani kuniuliza hilo swali.
Nadhani ungenijibu kwanza swali langu kabla ya kutaka kujua lengo la swali langu mimi kukuuliza wewe.
Kiufupi, Kakoso aliugua sana na ugonjwa wake ulikuwa wa muda mfupi sana na ilikuwa ghafla, na mpaka alipokuja kuzidiwa mimi sikuwepo. Alikuwepo jamaa yake fulani hivi, na yeye ndio ambaye alinipa taarifa.
Wewe ulipewa taarifa kuwa Kakoso yuko hospitali au ulipewa taarifa ya Kakoso kabla ya kuwa hospitali? Yaani namaanisha kipindi ambacho alikuwa anaumwa.
Tangia anaumwa nilipewa taarifa.
Ulishawahi kukaa na Kakoso kuzungumza naye? Na aliwahi kukwambia anaumwa nini?
Kiukweli sikuwahi kujua anaumwa nini, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa hajui anaumwa nini. Maana hata alivyoenda hospitali hawakuona tatizo lolote lile.
Kwa hiyo mume wangu atakuwa alichezewa na mtu, si ndio?
Kwa nini umewaza hivyo? Kwani kuna mtu ambaye una mashaka naye juu ya kifo cha Kakoso? Ni nani huyo? Na kwa nini?
Sina mashaka sana na huyo mtu, ila nina mashaka ya kifo cha mume wangu. Nahisi kuna mkono wa mtu na sio bure. Kwa haya yote yanayoendelea, lazima kuna mkono wa mtu.
Inaweza ikawa hivyo au la. Una malengo gani mpaka sasa juu ya hilo?
Bado ni mapema sana kujibu, ila naendelea kulifanyia uchunguzi. Nikishapata majibu kamili nitakujulisha.
Basi sawa.
Na matumaini kwa uzoefu uliokuwa nao kukusanya taarifa, bila shaka yule utakuwa unamfahamu, sio?
Aku. Oh, we kuweza jitu kama lile uanze kulielezea kwa watu. Usikute hapa tunavyoongea anatusikia. Yani ni mimi, yani ni aku mwenzio, staki lawama.
Kwa hiyo unamfahamu, sio?
Wewe ndo umesema, ila sio mimi nimesema. Nehi.
Basi sawa.
Mbaya hiyo. Anaenda kule kule. Yule baba vipi?
Anadhani kila mtu na kumtolea umbea, na jitu lenyewe kama lile la miraba minne. Akitembea moto unawaka, alafu unataka nielezee sijapenda, sijapenda, alafu mwenzie umbea nishaacha.
Nimekuitikia wito wako mjomba. Vipi? Kuna taarifa gani?
Nimekuita ili nikupe taarifa juu ya kifo cha shemeji yako Kakoso, kuwa kuna mtu amehusika juu ya kifo hicho, na huyo mtu tutamjua tu.
Taarifa zako zinachanganya sana mjomba. Kuna mtu kahusika na kifo cha Kakoso, na huyo mtu tutamjua tu. Kwa hiyo inamaanisha hujamjua huyo mtu mpaka sasa hivi?
Bado hajajulikana, ila mimi nimezaliwa kabla yake, na hilo jambo mimi nitalimaliza mapema sana.
Sasa mjomba, kama hujui ni nani kahusika, unawezaje kusema kifo chake kuna mtu amehusika na huyo mtu umemzidi umri?
Hilo niachie mimi, na hilo sio lengo kubwa nilokuitia hapa. Lengo kubwa kuu, mimi nina safari, na safari yangu nahitaji ujue wewe tu, bila ya dada yako Mwasi kujua.
Unaelekea wapi na kwa ajili ya nini?
Naenda katika kijiji kimoja kinaitwa Mliabibi, na lengo ni kumuona mzee mmoja anaitwa Kabatenga. Ni fundi sana wa haya mambo, kila kitu kitakuwa sawa.
Kabatenga? Unamaanisha mtaalamu, sio?
Ndiyo, yeye ana uwezo wa kuona jambo lililofanyika hata miaka 20 iliyopita. Hivyo yeye atatusaidia kuona miaka 7 iliyopita juu ya kifo cha Kakoso.
Sasa kwa nini tusiende wote mjomba? Hii safari sio ya kwenda peke yako.
Hapana, wewe bakia tu. Kama kutakuwa na haja ya wewe kuja, nitakupa taarifa.
Nahitaji ruhusa yako nitoke hapa na kwenda nyumbani kwangu.
Unahisi kama nikikuruhusu kuondoka, kuna sehemu yoyote unaweza kwenda na kupakumbuka kuwa ndo kwako?
Nipakumbuke au nisipakumbuke, lakini kwa sasa nahitaji kutoka hapa.
Sawa, unaweza ukaondoka kama umeona hapa hapakufai tena.
Ndiyo, hapa nifai. Unawezaje kuniletea mtu ndani niishi naye akiwa simfahamu? Tena mbaya zaidi ninafanana naye.
Kwani amewahi kukusumbua hata kidogo?
Ndiyo, amewahi kunisumbua tena sio mara moja. Mara kadhaa amekuwa akiniuliza maswali ambayo majibu yake sina, na hata maswali ninayomuuliza pia hana majibu. Sasa kuna faida gani yeye kuwepo hapa?
Uwepo wake hapa ni msaada kwako, ila kwa kuwa umeshaamua kuondoka, unaweza kuondoka.
Huyu ndio mwenyewe au kivuli chake?
Ukishajua hicho ambacho unakiwaza, unahisi kuna chochote unaweza kufanya? Labda King Mzidole mwana wa Mazinde, nikiwa nipo chini ya hii ardhi.
Umeongea vyema sana Mwajuma binti Kazumari kutoka Buza. Wewe kwangu ni mtoto mdogo
Na bado husumbui. Labda nikwambie kitu tu. Kabla ya kutaka kumjua Ndabirenze, nenda kamuulize baba yako akupatie taarifa zangu.
Kush Katiba. Naitwa King. King Mzidole. Wa Wazidole. Ukiniita mkono wa buza bado utakuwa upo sawa pia. Mzidole, sitishi na ndimu ya msimu kama wewe. Na kabla ya kutaka kunitisha, ya kupasa ujitathmini mara mbili mbili.
Ukimya wangu sio mjinga, ila kwa kuwa nimekuwa nikikaa kimya, basi muda ukifika nitakukumbusha kwa nini mzee wako Mazinde alikimbia huu mji. Usione raha, usiombe akukute, na haya uyasikie kwa mwenzio. Narabuku chizwe.
Zubeda, Zubeda binti Juma, hakika mkunga umekuwa jeuri kuliko mwali wako. Muda ni shahidi wa yote, nitakufunza wakati ukifika. Naitwa King, King mwana wa Mazinde.
Samani kaka, naitwa Kicheko, ila wengi wanapenda kuniita Zera Free Delivery, ila siku hizi wanapenda kuniita Chiba Handsome Boy.
Naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka kaka, uliza tu, kuwa huru.
Hili eneo nililopo linaitwaje?
Hapa panaitwa Bwelu, mtaa wa mzee Kabezenko. Naweza kukusaidia kitu?
Kuna sehemu nilikuwa naelekea, lakini kila ninapojaribu kukumbuka nasahau.
Mbayo mbaya hiyo. Labda nikuulize, hapa nazungumza na kakoso gani? Mbona mnanivuruga?
Ina maana unanifahamu?
Ndiyo, ila sasa wewe ni kakoso gani? Maana mpo hawa wawili, unanivuruga, unanichanganya na kuwa siuelewi.
Unamaanisha nini?
Wewe unadhani nitakuwa nazungumzia nini zaidi ya kuzungumzia collaboration yenu wewe na mwenzako? Kanuna. Huu ndo mtaa wa mzee Kabezenko. Najua. Kimewalamba.
Unahisi maamuzi uliyofanya ni sawa? Ikiwa unajua ulishachukua kivuli chake na ukaamua kuishi nacho ndani kwako.
Najua ni nini nilichokifanya. Hivyo basi, haupaswi kuwa na wasiwasi.
Henunga nambo.
Najua sana ulichokifanya na nini ambacho kimekupa nguvu. Ila vipi? Umewaza kuhusu maadui ambao wanamtafuta muda wote? Au hujawaza kuhusu wao?
Kwa kuwa kivuli chake tunacho, hawezi kufanya lolote juu yake.
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Basi sawa. Hilo zoezi litabidi lifanyike leo. Maana kama ikipita leo, jua kuna uwezekano mkubwa zikaongezeka siku nyingi zaidi.
Sawa. Kuna maandalizi yoyote umeandaa?
Naitwa King, mwana wa Mazinde. Hilo ni jukumu langu mimi. Henunganani hadi tiapoa mbola niyo nkunda tobwa. Henunga na hambudo epwala. Wakunda tila iditigwa nani hadi tiapwao. Disi wena nani hadi ndapwao. Mbwela unatubwela epwawa una hanu ngatina. Udindi.
Unaditi ya mboa.
Bila shaka kutakuwa kuna kitu nakijua kuhusu mimi.
Ni kipi unachotaka kufahamu kukuhusu?
Kwa nini watu wanasema nilikufa miaka 7 iliyopita? Unajua nini kuhusu hilo?
Sina ninachokijua zaidi ya kifo chako cha miaka 7 iliyopita.
Oh. Kumbe na wewe upo kama dada yako, sio?
Kivipi?
Tuachane na hilo. Kama unafahamu kifo changu cha miaka 7 iliyopita, basi bila shaka utakuwa unafahamu ndugu zangu, sio?
Nawafahamu. Na unapokaa pia napafahamu.
Afadhali hata kwa hilo umekuwa mkweli. Unaweza kunisaidia kufika nyumbani kwangu?
Bila shaka. Nifuate.
Kushkatiba. Kata mandiba. Hethina vonamba nimbwa ongeta nani hambwa la unadenta nani hanga taunati tia pwalombwa kakoso wembwa la katumbwa nani hambwa yanaki katopwa wambwa la gende mbwa limbwe nani hanga taunati na hebwa. Ungalitana ni oya.
Ena hanambwa nikukaya hanombwela wadepwa unada ntahuna kakoso wembwala hubwa bobita. Kuskatiba kata mandiba enembwa kanda unadita nani hambudwa epwala. Eyo nikuvona ahai kamwantumu nikuvurikikia haiye.
Taarifa. Mimi kama DIRECTOR Kakoso nimeamua kuipa idhini kampuni ya Umoja Movie kwa sehemu zote ambazo zinajihusisha na uuzaji wa kazi zangu au uonyeshaji. Lakini pia kwa wewe ambaye una library na unafanya kazi ya kuuza kazi zangu, pindi kampuni ya Umoja Movie itakapofika, basi nilikuwa naomba uweze kuwapa ushirikiano kwa kuweza kusikiliza maelekezo na kisha kuyafuata. Naamini mnatusapoti, lakini ukitii sheria utakuwa umetusapoti sana. Filamu zote zinazorushwa katika channel ya DIRECTOR Kakoso pamoja na channel yangu ya Super Genius, zote nimeamua kuikabidhi kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kusimamia kazi zangu. Tunawapenda, tunaomba support yenu.